Majina ya wagombea waliochaguliwa kugombea nafasi mbalimbali katika chama cha mawakili wa Tanganyika katika uchaguzi wa mwaka 2018. Sasa ni ndefu. Kwenye uraisi wamesema pale ukurasa wa kwanza, President of the Tanganyika Law Society, rais wa chama cha mawakili, Godwin Musa Mwapongo, Godfrey Wasonga, Godwin Simba Ngwilimi, Fatma Karume. Alafu wakaendelea kusema Mr. Tundu Antipas Lissu, who was also nominated for the president position, was not vetted because the nominator failed to satisfy the committee over the genuineness of the nomination form submitted to the secretariat.
Wakimaanisha kwa
Wakimaanisha kwa Kiswahili kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye pia aliteuliwa kugombea nafasi ya urais hakufanyiwa uteuzi kwa sababu hakuchaguliwa kugombea hakuchaguliwa kugombea kwa sababu aliyemteua ameshindwa kuithibitishia kamati. Sasa kamati sio ya Governing Council, ni kamati ile nomination committee, kuhusiana na uhalali wa fomu alizozijaza. Sasa sijui kilichotokea huko, mnaweza mkaenda mkamuuliza Dr. Kibuta Mwamuhana ambaye ndo katibu wa hii nani. Anasema kwamba Tundu Lissu alipelekewa fomu zake, lakini fomu zake zilikuwa zina dosari, na walivyomuomba yule aliyemnominate hakuiridhisha kamati kuhusiana na uhalali wa hizo fomu. Labda kwa utaratibu ni kwamba utaratibu katika nafasi hizo kubwa tatu za rais, makamu wa rais na mweka hazina, unateuliwa na mtu. Mtu anakuteua. Unaweza ukajiteua wewe mwenyewe au unateuliwa na mtu. Memba mmoja anakuteua. Akishakuteua wewe unatakiwa ukubali. Kwa hiyo unatia sahihi kwamba nimekubali. Wanachama wamekuwa wakilijadili, sio siri. Kuna wanachama ambao wanachukua mrengo wa kusema kwamba sisi ni wanataaluma, hebu tubaki na taaluma. Na nitakufahamisha hili swala sio siri, hata mawakili wenyewe wanachama wetu wanalifahamu. Halikuanza mwaka jana Tundu Lissu na wanasiasa wengine walivyogombea. Lilianza tangu zamani kwamba jamani, hebu sisi ni wanataaluma, hebu tujikite kwenye masuala ya taaluma na masuala yetu. Sasa hivi nchi yetu ina mtazamo, inafuata mfumo wa vyama vingi. Ukiwa na mwanasiasa akakiendesha chama katika mrengo wa chama chake, manake kuna hatari ya ile kukopwa, ile mnaita nini, political capture. Sasa unaweza sasa hivi na nafikiri wana point kwamba unaweza sasa hivi ukawaona kwamba labda chama cha mawakili kikakamatwa na chama fulani, lakini mawakili pia wengine wanasema huwezi ukawa na ukalala usingizi, kwa sababu hata mwaka kesho au mwaka kesho kutwa chama kingine pia kinaweza kikakamata hicho chama na madhara yake yakawepo. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaamini kabisa kwamba jamani, hebu tuwe wanataaluma, tuangalie vitu ambavyo vinatuhusu. Lakini kuna wale wengine wenye mtazamo wa ujumla wanasema no, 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 hapana, mimi nikiwa mwanachama wa chama cha siasa ni sawasawa ni mimi ni muumini wa dini fulani. Mwisho mkianza kutukataza kuhusika na chama fulani cha siasa, kuna siku nyingine atakuja mtu wa dini fulani, mtasema hapana, sasa na dini msi. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu kugombea. Lakini nafikiri mawakili ni watu makini, wana hekma na wana busara za kisheria, lakini pia busara za kibinadamu. Hilo wataliangalia. Lakini kuna, sio siri pia, kuna wadau wengine hawalipendi hilo. Kwa mfano serikali iko wazi, kwa sababu usipolisema pia unakuwa mnafiki. Serikali hawalitaki hilo kwamba mwanasiasa mmoja labda mwenye mvuto sana akiongoze chama hiki na pengine akitumie Manufaa yake. Kama ambavyo pia na wao wakisema hivyo, nafikiri haitakuwa sawa na haki, labda kwa upande wa kwao pia ikaruhusiwa mwanasiasa wa upande huo naye akaja akakishika hiki chama. Kwa sasa hii ni juu hasa ya wanachama wenyewe wakae walitafakari hili swala.